Kwenye nani? Inakuwaje Masai unaongea Kiarabu?
Ai, kwa sababu nimesoma.
Wapi?
Nimesoma Tunguu Zanzibar, nimesoma Pemba Istiqama, nimesoma Al-Rahmaini Dar es Salaam pale Ilala,
Aha.
nimesoma Kikambala chuo cha Ahlusunna wal Jamaa pale Mombasa.
Kwa hiyo Kiarabu unaongea?
Naongea Kiarabu.
Asalamu alaykum shehe.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kaifa halik?
Waendaje ndugu yangu?
Alhamdulillah, nashkurullah.
Mambo yanaenda vizuri?
Alhamdulillah.
Kila nani atarejea kwa Mola akifa?
Tunasema kwamba inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kwamba Allah anapomchukua mja wake basi kwake tumetoka na kwake tunarejea.
Naam. Amina. Na unajisikia kufanya kazi huku porini ndugu yangu?
Alhamdulillah, kwa sababu mimi asili yangu ni porini na asili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alilelewa pia porini, kwa sababu katika mazingira ya kuchunga.
Naam. Se, kwa hivyo bwana ujisi.
Shekhe, unaonaje mimi nikupe nasaha kidogo wewe ukarudi kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijara alaiha malaikatun khilasun shidad la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, kwamba enyi mlioamini, okoeni nafsi zenu na moto wa Jahannam na okoeni jamaa zenu na moto kwa sababu moto huo kuna malaika ambayo wako pembeni mwa moto huo
Naam, tafadhali bwana. Tafadhali shehe wangu. Naam. Naam. Amina. Amina. Naam.
wana nguvu zaidi. Pia moto huo kuni zake ni mawe na watu. Sasa ami yangu, wewe utakubali kwenda kuwa kuni wa moto?
Maisha.
Ghairi dini illa alislam, hakuna dini isipokuwa Uislamu.
Amin.
Kwa hiyo ami yangu, nakupa nasaha insha Allah, nenda kafikirie baba yangu.
Asante sana. Mungu akubariki sana.
Ndio.
Nimekuwa very impressed kukuta Masai porini Ndutu huko anaongea Kiarabu.
Ndio.
Ah, wanaifahamu dini ya Kiislamu.
Alhamdulillah.
Amina.
Na pia wanasema kwamba kwa sababu watu kulazimishwa katika dini, wanasema la ikraha fi dini, hakuna kulazimishwa dini. Kwa hiyo usione kwamba tunakulazimisha, hapana.
Masai wewe kwa sasa hivi umeshabadilisha dini kutoka Ukristo kwenda kwenye Uislamu labda?
Sijawahi kuwa Mkristo, sijawahi, mimi nilikuwa mpagani tu.
Hujawahi. Wewe umelelewa kwenye Uislamu na umekulia kwenye Uislamu na unaendelea kuwa Muislamu.
Alhamdulillah.
Mungu akubariki sana.
Ndio.